Zaidi ya wakulima 700 katika shamba la unyunyiziaji la Bura, kaunti ya Tana River, wamepokea vyeti vya ardhi vinavyohusu zaidi ya ekari 200 katika hatua inayolenga kuimarisha usalama wa umiliki wa ardhi na kuongeza uzalishaji wa kilimo. Uzinduzi wa mpango huo umeongozwa na katibu katika idara ya unyunyiziaji Ephantus Kimotho, akiwa ameandamana na mbunge wa Bura Yakub Adow pamoja na viongozi wengine wa serikali. Wakati wa hafla hiyo, Kimotho pia amezindua rasmi ujenzi wa madaraja mawili ya Hirimani yatakayounganisha maeneo ya mashamba na kurahisisha usafirishaji wa mazao, hasa wakati wa mafuriko ambayo mara kwa mara huathiri shughuli za kilimo katika eneo hilo.
Na Bwana PS, tunataka kuona hizo nafasi za juu.
Huyo ni Rashid Adam, yeye umepatiwa unit 7, block F5 na F7, plot number 19.
Leo tumekuja hapa kupatia wananchi green cards over 2000 acres ambao zitakubadhiwa 720 people. Ya pili tumekuja hapa kuensure tukiwa na timu ya NIA kuensure ya kwamba canal zote, desilting ya canals imefanywa na clearing of the bushes imefanywa, ndiposa hizo mashamba baada ya kupatia watu green card watu waweze kuingia na kulima. Hapa tunaona tuko hapa hivi, hapa ndio kunakuwa na hii laga inaitwa Laga Irman. Hii laga kukinyesha inasumbuanga watu sana na imekuwa ni changamoto mkubwa sana kwa wananchi wa hii area. Kukinyesha wanabidi waende mpaka kwa main road ndio warudi pande nyingine. So leo tumekuja hapa kuzindua hii mradi hapa village 6, na pia kuna ingine itafanywa pale hapa village 2, na pia kuna ingine itafanywa pale village 6. Zote mbili zitagharimu serikali 55 million, na contractor wetu amepewa contract ya 1 year, but amesema kwa vile ya the need atamaliza hiyo kazi within 6 months.
Kulikuwa na green cards ambayo watu walikuwa wanangoja mashamba wamepewa miaka 13 iliyopita, na muda mwingi ilikuwa ni kasumba kubwa kwa watu wetu kuweza kutopata hii green cards. Hii bridge leo tumesimama hapa ni Hirmani, Laga Hirmani bridge ambayo inakata hapa village 2 na village 6 kule. Mvua ikinyesha watu huwa lazima watumie sehemu juu ya lami. Disemba ama Januari tutakuja hapa kabla kuja kuomba kura, tuta launch hii bridge inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Wakulima wamekaribisha miradi hiyo wakisema itawapa uhakika wa umiliki wa ardhi, kuboresha upatikanaji wa masoko na kuongeza mapato yao kupitia kilimo.
Hii bridge rais amesema atajenga na leo imeanza, tunashukuru. Zamani ikinyesha tulikuwa tunasumbuka lami kwenda taa mambo urudi, hata mazao kutoa kwa shamba ilikuwa ni shida, lakini hii tukijenga imalizike, nadhani kutoa mazao kwa shamba kuleta nyumbani ama kwa store itakuwa rahisi sana. Hizi green card inatolewa inafaidi vijana wa Bura. Kuna vijana wengi walikuwa wako na mashamba, tulikuwa tutegemea mashamba za wazazi wetu. Sasa hii leo tukipatiwa sisi tunajimudu kimaisha na tuko na shamba zetu.
Hizo green card zitakuwa zinatolewa, zitatuthibitishia kwamba hizo ni shamba zetu maalum. Tutakuwa na ile nguvu ya kwamba hatutakuwa na wasiwasi ya maisha ya baadaye kuondolewa mahali pale.
Wale watu ambao wamepewa pia tumetembelea mashamba yao, mashamba yako tayari, ni maji tu nangojewa, na PS pamoja na NIA wametuhakikishia kwamba in 2 months time maji itakuwa tayari.
Serikali inaeleza kuwa miradi hiyo ni sehemu ya juhudi za kuimarisha miundombinu ya unyunyiziaji na kuongeza uzalishaji wa chakula katika shamba la unyunyiziaji la Bura. Dennis Maithia, KYTV, mjini Bura, kaunti ya Tana River.